Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, karibu tuendelee kupata yale iliyozungumzwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na wameendelea kutoa ushauri wao kwamba tunasisitiza kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hivyo basi, kuwasikiliza wananchi na kufanya maamuzi kadiri wanavyotaka kutailetea serikali heshima kubwa ya kuwasikivu kwa watu. Kinyume cha haya, Mwenyezi Mungu anatuonya kupitia Nabii Yeremia anaposema, kama kapu lililojaa ndege walionaswa, ndivyo nyumba zao zilivyojaa mali za udanganyifu. Ndiyo maana wamekuwa watu wakubwa na matajiri, wamenenepa na kunawiri. Katika kutenda maovu hawana kikomo, hawahukumu yatima kwa haki wapate kufanikiwa, wala hawatetei haki za maskini. Yeremia sura ya 5 haya ya 27 hadi ya 28. Hivyo tukiwajibika kimaadili, tunaona ni jukumu la serikali kusikiliza wananchi wanaotaka mkataba huu ufutwe, kwa kuwa tumeonesha kuwa Tanzania tumeisha wekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari za nchi kavu. Ni wajibu miradi hii tuiendeshe Watanzania wenyewe, huku tukikaribisha ubia tunao udhibiti wenyewe. Hiki ndicho wananchi wanachokililia, kusudi tujenge uwezo wetu wenyewe. Kwa vile tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari, tunaweza kujizatiti kurekebisha mapungufu hayo wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Kwa sababu hizo na maelezo yote hayo hapo juu, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hatuungi mkono mkataba huu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Na mpendwa mtazamaji, kama ambavyo tunasoma na tunasikia, ndivyo ambavyo kwa muktasari Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wameweza kuyazungumza yale ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na yale walioendelea kuyashuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu na hadi kufikia Dominika ya Misioni. Na wanaendelea shukrani kwa ukarimu wa mwaka 2022 na mwaliko kwa ukarimu zaidi. Ni ukweli usiopingika kuwa imani yetu ya Kikristo ina msingi wake katika ukarimu, hasa kwa kumtazama Kristo ambaye ni kielelezo chetu kama maandiko matakatifu yanashuhudia, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Mathayo 20 mstari wa 28. Kwa kifo chake msalabani, Kristo anabaki kwetu kuwa ndiye kielelezo cha ukarimu huu, tena ukarimu wa kutoa uhai wake kwa ajili ya wokovu wetu. Ni katika msingi huu kanisa kwa nyakati zote linahimiza juu ya umuhimu wa ukarimu kwa Mungu mwenyewe na kadhalika na kwa jirani. Ukarimu huu huwa na sura mbalimbali, mojawapo ikiwa ni ukarimu wa kimisionari, missionary cooperation, wa kuwa tayari kufanya majitoleo kwa ajili ya kuifikisha Injili katika maeneo mengine hasa yaliyo magumu. Ili kufikia lengo hili, mashirika ya kipapa kimisionari ndiyo yamepewa dhamana ya kuratibu ukarimu wa aina hii kila mwaka kokote ulimwenguni. Kwa mwaka 2022, Kanisa la Tanzania lilifanikiwa kutoa ukarimu mkubwa kwa mfuko wa pamoja wa Baba Mtakatifu Universal Solidarity Fund. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, ninakushukuru kwa kuendelea kuambatana nami katika safari hii ya mfululizo wa makala kuhusiana na kwa muktasari ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Na kwa ujumla ni imani yangu umeweza kupata mwanga wa yale yaliyozungumzwa, na tumeona namna ambavyo mfuko wa pamoja wa Baba Mtakatifu Universal Solidarity Fund unavyoweza kuchangiwa na kuweza kuwezesha ama kusaidia uinjilishaji Na matendo ya ukarimu wa aina mbalimbali duniani kote. Hivyo basi nikushukuru kwa kuwa nami, uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na.